Nakwambia
Uliniambia kwamba Samueli, naona Samueli atakuwa baraka kwenye maisha yako. Baba, hili kitu nilikuwa linaniuma niseme, nilikuwa nasubiri atimie mpaka harusi ikipita, lakini nitoa ushuhuda baba, lakini unaniwaka. Ni miaka 3 baba, ulisema naona Samueli atakuwa baraka kwenye maisha yako.
unakuwaka
Mimi nikawa nawaza mambo ya nyuma ya kibinadamu, nikasema labda nilikuwa na mtu anaitwa Samueli, labda nimtafute au nini. Nilivyokaa baba, nikafikiria, ndio nikaja nikajua baba mwaka huu kwamba yule mkwe wangu anaitwa Samueli.
mkwe wako anaoa kwa mtoto wako
Ndio anaoa mtoto wangu baba mwaka huu.
na ulikuwa unajua, wewe ulikuwa unatafuta Samueli mwingine.
Nilikuwa sijui baba. Baba alikuwa na watu Samueli mwingine.
Yaani yeye anatafuta Samuel mwenye umri zaidi ya huyu. Yaani alikuwa anasema anasoma tu ramani.
Kweli baba, mimi yani mimi nilishangaa. Baba, mpaka leo namwambiaga watu, baba unabii, shika neno. Neno la nabii namba 7 halianguki chini. Amen.
Alafu sasa shida unamtafutia mtu hajui. Lakini mimi nabii naona mbona ni Samuel atakuja kwangu.
Baba naomba niongee.
Baraka baraka kweli.
Nilimshuhudia mama mmoja akaniambia anasali hapa, sijui kama yupo. Anaitwa Neema. Akaniambia mbona hiyo Samueli hajazaliwa kwako? Nikamwambia subiri nikushuhudie leo. Kuna Samueli amezaliwa, huyu mkwe wangu ndo anaitwa Samueli. Yule mama alilia akasema ndio maana mimi sitaki kuondoka kwenye hii madhabahu.
Oh! Huyo mama yuko wapi? Huyo mama njoo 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 njoo. Kimbia mwanangu mzuri. Kimbia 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 kimbia. Oh! Huyo anapokea nguvu ya Mungu. Naona hiyo, naona, unaona. Naona anasema sitaki kutoka hapa.
Akasema ndio maana mimi sitaki kuondoka kwenye hii madhabahu. Alilia machozi huyo mama.
Ah. Unajua kuna watu wana akili nzuri ya kuangalia mambo. Anasema mbona unabii anafanya hii na hii? Sasa nahangaika nini? Akalia. Angalia hata moyo wake mpaka analia, maana yake ana moyo mzuri. Na yeye anasikiaga, wote mnasikiaga ninapomtamkia mtu yeyote. Wengine nawatamkia magari na naongea nao live na wamepata watoto, manyumba. Na ndio maana mimi sio mwombezi tu, mimi ni nabii, spokesman, msemaji.
Amen. Amen.
Sema tu mimi sio nabii mkuu wa nani kule. Mimi nabii namba yule ambaye sema nabii mkuu. Mkuu kwa ipi? Shauri yake.